Ndio ugonjwa mkubwa wa Tanzania, ni uvivu, na uvivu huo unasababisha hata serikali kuyumba, kwa maana haiwezi kupata kodi. Wewe unakuta mtu mzima ana mke na watoto watatu na ndevu anauza uduvi, ataishi mjini hapa? Mtu mzima na kitambi ana watoto sita anauza ubuyu. Wewe unaleta masiara, utakuwa mwanga wewe, utakuwa mwanga wewe. Uvivu. Unajifanya unajua misaafu, unajifanya unajua vitabu na umeshikilia andiko tu. Watu hata madaktari kuambia jamani, leteni mzazi wa mpango, uzazi wa mpango. Msizuie, msizuie. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Aliyekuwa anayekupa baraka za watoto anataka na wewe ufanye kazi uwalishe watoto, na asiyefanya kazi asile. Mimi sikubaliani kwa herufi kubwa sana sana misaafu. Eti mtu ana watoto sita anasema Mungu amempa, alafu anauza ubuyu na uduvi. Huyu mtu astahili kuishi kwenye nchi hii. Lile linalosema kwamba sifanyi kazi asile, mwisho wa kula nini? Kutoka sikufa. Unakuta mama wanalalamika, oh, mimi nimetelekezewa watoto sita, watoto sita. Ulikuwa ukielewi kichwa cha mumeo? Aliyepewa kalenda ni mwanaume mwanamke. Sasa wewe ukiona kichwa kibovu, izungushe tu ile, izungushe, izungushe. Wewe unaleta watu ajabu ajabu, tunasema unakuja, no, zungushe hiyo kalenda. Lazima mwanaume awe na nguvu ya uchumi. Lazima mwanaume asimame, na kila mtoto anayezaliwa lazima awe amepangiwa mipango yake ya mafanikio. Leo hii tuna watu waliochoka, wamekata tamaa, lawama ziko kila kona, maisha ni magumu. Unasema serikali, kazi ya serikali ni kukusanya kodi, sio kukulimia shamba wewe. Na hiyo haijaanza serikali, ameanza Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe. Mungu alipoumba mbingu na nchi, wote mnaelewa hilo. Alafu akailima bustani, akapanda miche. Mungu kama alivaa bukta akalima, akapanda miche, akampa Adamu kutunza. Wewe ni nani usilime mashamba?
Haleluya.
Roho chafu ni uvivu. Na nakwambia kwa uvivu huo hautaishia. Utabaki unavaa kanda mbili. Utabaki kuona mabadiliko kwa watu wengine. Mungu alilima shamba, akapanda miche, akupanda miche vona. Alishuka akapanda miche, alafu akamwambia Adam, tunza. Wewe kulima utaki, unalima ubuyu, unalima nini? Maneno mengi tu kwenye mitandao, maneno mengi tu. Watu wenye kazi na bidii zao hawako kwenye mitandao, wako kwenye maisha. Nikimalizia, sema amina. Waangalie wote wanaosema walipakwa mafuta na Mungu, hakuwa omba omba. Ayubu Mungu alimbariki, akawa na ng'ombe, akawa na mifugo, akawa na mashamba, na alikuwa ni nabii mkubwa aliyetembea katika uzuri na haki. Leo wewe umechoka, umejificha sehemu.
Haleluya.
Nenda kamwangalie Ibrahim. Ibrahimu alikuwa na ng'ombe, alikuwa na ndio nabii. Sasa mimi nashinda, wewe nabii wa wapi wewe? Ninaomba manabii wote na mitume muwe na mashamba, muwe na mashamba, muwe na mashamba, muwe na mashamba. Lazima. Ibrahim alikuwa na mashamba kila kitu, mpaka mke wake anampigia magoti, anamwambia my lord, my lord, anampigia magoti. Na wewe unataka mkeo akupigie magoti, una nini? Una nini? Una nini? Una nini? Lakini Sara alipokuwa anapiga magoti namna hii, alikuwa anaona ngamia, alikuwa anaona dhahabu, anaangalia fedha. Wewe huna chochote kupiga magoti, una nini? Na ndio sababu unasababisha mambo ya divorce yanakuwa ni makubwa katika nchi hii.
Haleluya.
Ninaomba mitume na manabii, mitume na manabii, mkayafundishe maneno kwa weledi. Na kama jinsi ambavyo tulivyokaa hivi, tukapata tuko wa kwanza kwenye ujasiriamali, na mtaiona neema ambayo Mungu aliweka kwa Ibrahim, aliyoweka kwa Ayubu, aliyoweka kwa Lutu na waliotangulia. Baada ya kusema haya, hebu simama pale niombe.